Jina langu ni Michael Nato na mimi ndio director wa Haki Kenya Organization na mimi ni mwanaharakati hapa Mombasa. Pengine just to brief you kuhusu hii issue ya Bruce. Ile maswala na koti inaendelea na nashukuru sana Law Society of Kenya wamejitokeza kumwakilisha Bruce wakishirikiana na ICJ, na pia pressure kubwa sana imefanywa across the country mpaka wanaharakati wale wa kule Nairobi, kina Morara, kina Makoure, twawashukuru sana nyinyi nyote. Lakini kitu ambacho kiko worth mentioning pia ni kwamba pengine kumekuwa na kutulia sana ya civil society ya Mombasa, lakini nawaambia civil society saa ingine side with the powerless, kwa sababu haiwezekani kwamba yale mashirika ya kule nje yazungumze kwa sauti ya juu zaidi kushinda haya ya ndani. Leo naona governor mwenyewe Abdulswamad ameconfirm kwamba yule kijana alitendewa unyama, lakini tulikuwa twaomba hiyo ilikuwa ije mapema kidogo, lakini kwa sababu amekubali, we leave it at that. Lakini kuna institution ambayo pia imetu let down big time, ambao ni County Assembly. County Assembly mumeshindwa ku exercise oversight role yenu, na nyinyi sasa ndio ingekuwa mna discuss hata conduct ya wale county inspectorate ambao wali misbehave, lakini vile mumeshindwa, it's very worrisome. So wacha kesi iendelee, na hii county government ni kama imeshindwa kupatia haki wananchi wake, na hatuwezi tegemea county assembly ambayo inakaa pia kama ambayo iko compromised. So tutafanya consultation na pengine tukiitisha tu usaidizi wa kisheria, County Government Act ya 2012 part 8 ambayo inaongea kuhusu suspension of the county government kuanzia section 122 mpaka 130. We can invoke that particular piece of legislation na to dissolve the county assembly. Najua procedure ni rahisi sana, tunaandika petition ambayo iko supported na 10% ya wale registered voters wa Mombasa ambao kwa sasa tuko kama 650,000 plus, ambao tunaweza hitaji 65,000 na signatures, na pengine tu initiate hiyo process ya kudissolve hii county government. So mimi nasema kwamba it's high time pengine kila mtu sasa afanye jukumu lake, na kama county assembly nyinyi hamwezi kutusaidia sisi tupate huduma na kuheshimika hapa, basi afadhali muondolewe nyote, kama vile section 130 katika hiyo County Government Act ya 2012 inavyosema kwamba hiyo suspension ikienda through, basi kutakuwa na fresh elections za governor na ma MCA. So kwa hayo machache, mimi nashukuru kila mtu ambaye ametusupport, wale vijana ambao wametusupport hapa Mombasa, na endeleeni na huo huo moto, na sahii tu ni kuattend court kwa wingi, na pia tuweza kuconsider another action pengine next week just to keep up na ile pressure mpaka Bruce apate justice. Asante.